Yo, mambo ni aje? Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one and only in town, na hii ni Global TV na ku-update. Sasa ukizungumzia wasanii wenye tattoo nyingi kibongobongo huwezi kumwacha Harmonize. Ukiangalia mikono yake imechafuka kwa tattoo kibao. Ukiangalia shingoni kwake kuna tattoo kibao. Hata miguuni pia ana tattoo na mgongoni pia ana tattoo yake ile kubwa ya tembo. Sasa hivi Harmonize amechora tena tattoo nyingine tena kwenye mguu wake, ambapo hiyo tattoo inasemekana kuwa ni ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, ambayo of course ameiambatanisha na caption inayosomeka I'm sorry kwenye hiyo tattoo. Sio, unanielewa vizuri? Sasa Harmonize anaweza akawa ni mmoja kati ya wasanii ambao hawaoni kazi kujichora. Kuna kipindi fulani Harmonize pia alichora tattoo ambayo ilikuwa ina alama ya K ikiwa na maana ya Kajala, na Kajala naye kama nakumbuka vizuri alikuwa amechora H ikiwa na maana ya Harmonize kipindi hicho akiwa kwenye mahusiano, lakini baadaye wote wakaja wakazifuta hizo tattoo zao. Sasa this time around Kajala anaonekana kwenye mguu wa Harmonize, lakini pia ameambatanishwa na Paula, na hiyo imechukuliwa ikiwa ni picha ya Kajala na Paula, inaonekana ni ya zamani kidogo. Yo, mimi ni Kenneth Kevin Exclusive na hii ni Global TV.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.